Serikali iko na mkono mrefu, na serikali ikitaka kujua nani rafiki wa nani, serikali itajua. Riggy G alikuwa kwa administration kabla niingie kwa administration, si ndio? Utawala. Riggy G sijawahi kuongea na Riggy G hata kwa simu hata siku moja. Au kile Riggy G wakati alikuja matanga ya Okioma hapa ndiye alikuwa anaambia Natembeya nisaidie namba yako ya simu. Nikamwambia bwana, lakini watu wanasema tunaongea kila siku. I gave my number, I never called him, he never called me. Hatujawahi kuongea kwa simu na Riggy G. Lakini ukienda kila mahali wanasema anatembea rafiki ya Riggy G. Riggy G is not my enemy. Why should he be my enemy? Mimi sina vita na yeye. Lakini labda ambaye labda ako na mambo na mimi anafikiri kwamba akiniweka pamoja na Riggy G atapata sababu ya kunipiga. They are wasting their time because Riggy G is a Kenyan. Ni Mkenya, ako na haki. Ile makosa mimi najua Riggy G alifanya pengine mambo ya wanaweza kuwa ameandikiwa mambo mengi ya impeachment. Ile tu makosa Riggy G alifanya ilikuwa ni subordination. Insubordination. Mkubwa ni wako, wewe ni mdogo, hakubehave kama mdogo. Ni ile tu madeputy wengi, hata madeputy governors wanaamini kwamba pia walichaguliwa. So akikuja hapa anajifanya co-governor. Yeah, but it's not true. Wewe ni deputy, you actually were picked by the president as a running mate. You are picked. Maana kama ukiwa na uwezo ungevie peke yako kama president. So lazima ukuwe deputy. Ukianza kukua co-equal inaanza kuleta matatizo. And that's why Riggy G alitolewa tu. Hata mimi singeweza kukubali hiyo. Anatoa press conference Nairobi ama hapa, then my deputy pia anatoa yake sio wapi? Hiyo hatuwezi kaa kwa boma moja. It's not possible. He failed that test. Hiyo tu peke yake. So watu wengine waanze kuacha kupiga piga kifua na kusema tutafanya hivi, tutafanya hivi. Hapana, we don't go out there sema huyu mtu sio rafiki yangu, amchukua sababu tunasema tunasemekana namna hiyo utakuja kugongwa. The only question is, bwana unasema anatembea rafiki ya Riggy G, una insist. Why are you insisting? How many friends do I have? Why do you focus on this one only? Ni nini unataka kufanya? So na taifa la Kenya lazima lianze kujifunza, ukiona mtu ni kiongozi mzuri, mna nurture yeye. Then we can grow. Lakini Kenya hiyo watu wakiona wanachipuka namna hiyo, sasa ni kwanza kutafuta vile watakukata miguu, vile watakumaliza, vile watafanya nini. How will never grow?
They say Rigathi is a truthful man. He calls himself so.
Yes.
Here in Western they say Natembeya is a truthful man. He say things as they are. Inaonekana kwamba wanachukiwa sana watu wanaosema. Je, hauogopi?
Uzuri mimi I've never said I'm a truthful man. Ni Wakenya wana bear witness kwamba I'm a truthful man. Najua watu wa Western peke yake. Everywhere I've worked, me I've always said the truth. Yeah. Na mimi wasifiche maana. Sasa hivi naona kuna watu wanakuwa kule Rift Valley. Kwa cattle, kwa stock theft and nobody talks about it. Hata kwa media hakuna.